Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, tukipita kwenye makaratasi yetu kutoka Afrika, ukitaja moja ya kapo ambayo ilikuwa maarufu sana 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 na kuwa na mashabiki wengi ni kapo kati ya Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania, pamoja na bidada kutoka Uganda ambaye makazi yake yako South Africa, Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady. Ni moja ya kapo ambayo ilikuwa inapendwa sana sana na wana Afrika Mashariki na wana Afrika kwa ujumla, kutokana tu na jinsi ambavyo walikuwa wanaishi, jinsi ambavyo walikuwa wanaonyesha wanapendana na kuheshimiana pia. So ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinaifanya kapo hii kuwa na nguvu sana, lakini pia mafanikio yao kwenye masuala ya kiuchumi pia ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinazidi kuongeza credit ya wawili hawa kuwa ni moja ya kapo bora zaidi, na walifanikiwa kupata watoto wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Princess Tiffah, lakini mtoto wa pili alikuwa ni Prince Nillan. So hao ni watoto wawili ambao kapo hii ilifanikiwa kuipata na kuonyesha jinsi gani ambavyo wanawapenda watoto wao, kwa sababu watoto baada ya kuzaliwa tu walipata nafasi ya kupata deals kubwa kubwa za matangazo na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwaka 2018 bwana, giza lilitanda kwenye kapo hii kwa sababu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, aliamua kuweka wazi kabisa kwamba hayupo tena kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na kila mmoja ameamua kuchukua time yake. Lakini pia akasema kwamba sababu kubwa ni kwa sababu Diamond amekuwa na drama nyingi, amekuwa akifanya vitimbwi vingi ambavyo yeye ameshindwa kuvivumilia, kwa hiyo ameamua kumove ili aweze kufanya mambo yake mengine ya msingi, na Diamond atabaki ni mzazi mwenzie na si wapenzi tena. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo alitoa mwezi wa pili mwaka huu 2018 na kuisindikiza na ua jeusi ambalo lilitrend karibu mwezi mzima, kila mmoja akiumia kwa kile ambacho kimetokea, wengine wakipongeza kwamba afadhali Zari ameamua kumove na kuendelea na maisha mengine na vitu vingine kama hivyo. Lakini nataka nikukumbushe pia moja ya sababu ambayo ilichangia mahusiano hayo kukata ilikuwa ni baada ya kugundulika kwamba Diamond alicheat na mwanadada mwanamitindo Hamisa Mobetto, na kuchiti huko kulipelekea kuweza kupata mtoto, ile hali Diamond alikuwa bado still kwenye mahusiano na Zari. So ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vilichangia pia kupelekea mahusiano ya Diamond pamoja na Zari kuweza kufikia tamati na kila mmoja kuchukua time yake. So imepita muda mrefu sana wawili hawa hawako pamoja. Zimefanyika jitihada nyingi sana za kuweza kuhakikisha kwamba zinawarudisha watu hawa pamoja. Alikuwa ni Babu Tale pia ambaye alichukua time yake na kusema kwamba amefunga safari mpaka South Africa ili kwenda kuongea na Zari, ikiwezekana aweze kurudisha moyo wake kwa Diamond ili waendelee kujenga familia na maisha mengine pia yaendelee pia. Na haikutolewa taarifa rasmi kwamba ni kitu gani ambacho kiliendelea baada ya Babu Tale kutoka South Africa, pamoja na kwamba alionekana kule, haikuletwa mrejesho kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea, though tukawa tunaona kwamba hakuna ukaribu ambao tena unaendelea kati ya Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz. So ni moja ya vitu ambavyo vilitupa majibu kwamba inawezekana jitihada za Babu Tale pia ziligonga ukuta na mahusiano kushindwa kabisa kuweza kurudi kama ambavyo imekuwa. Diamond kwa kipindi hicho chote bado aliendelea na mbishi zake kama kawaida, na yeye mwenyewe amewahi kukiri kwamba hayuko kwenye mahusiano tena na yuko single, hana mwanamke yeyote pia, though kuna rumors nyingi zimetokea hapa katikati, nyingine zikimhusisha kwenye mahusiano na Tunda, nyingine zikimhusisha kwenye mahusiano na bidada anaitwa Official Lin, lakini za juzi juzi pia ambazo zilikuwa zinamhusisha kwenye mahusiano na bidada kuitwa Kim Nana. Lakini yeye mwenyewe aliwahi kukiri kwamba yuko single, lakini pia aliahidi kwamba mwaka 2018 utakuwa ni mwaka ambao hautaisha bila yeye kuweza kufunga ndoa. Kwa upande wa Zari pia hatukupata taarifa nyingi sana za yeye kuwa kwenye mahusiano, though kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mtandao zikimuonyesha yuko na jamaa mmoja mwenye asili ya Asia, lakini haikujulikana kama ni mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano au ni biashara au kuna project yoyote ambayo alikuwa anafanya wawili hao. So ni baadhi tu ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. So Diamond juzi kati amedrop South Africa na aliposti pia picha ambayo inamuonyesha akiwa anatoa airport pale South Africa akiwa na ameongozana na DJ wake Romy Jons, lakini pia baadaye akaposti picha ambayo inamuonyesha akiwa na mtoto wake Prince Nillan Na hii ilithibitisha moja kwa moja kwamba Diamond tayari kafika SA. Kwa baadhi ya watu wakawa wanajua kabisa inawezekana kuna ukaribu ambao utakuwa umetokea sasa baada ya Diamond kutua SA, na ni ukaribu ambao alikuwa anaofikiria inawezekana ikawa ni Diamond pamoja na bidada kuitwa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Sasa siku ya leo nafikiri Diamond inawezekana kama break the internet kwa sababu kuna clip mbili ambazo ameshare kwenye kurasa yake ya Instagram. Clip ya kwanza inaonyesha yuko kitandani peke yake na anaimba wimbo wa Lava Lava ambao unaitwa Nang'ang'ana, ni wimbo mpya kabisa. Lakini clip ya pili inamuonyesha pia anaimba wimbo huo huo na yuko kifua wazi kwenye kitanda na kunaonekana mkono ambao unamgusa maeneo ya kifuani pia, na wataalamu wa mambo wa kuchezesha mambo wanakuambia inawezekana mkono ule ukawa ni wa bidada kuitwa Zari kwa jinsi ambavyo unaonekana, na ukizingatia Diamond saizi yuko South Africa, kwa watu ambao wamechezesha haraka haraka rangi ya mkono, pete ambayo ameivaa pia, wanasema kwamba inawezekana mkono ule ukawa ni wa Zari. So ni baadhi tu ya comments ambazo zimetokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu kuona hiyo clip pamoja na mkono unaoonekana pia. Na kwenye hiyo clip anasikika Diamond akiimba mashairi fulani ya mahaba, yani ambayo kama tunafahamu Lava Lava ni mmoja wa wasanii ambaye amekuwa akitoa ngoma kali za masuala hayo. Kwa hiyo Diamond anasikika anaimba ngoma fulani za mahaba, then ule mkono unaonekana ukipita maeneo ya kifuani, na wataalamu wa mambo wanasema inawezekana ikawa ni couple imerejea tena upya kati ya Diamond na Zari, kwa sababu haraka haraka watu wanajaribu kuchezesha mada kwamba Diamond ameondoka Tanzania akiwa mwenyewe hajaambatana na mtoto wa kike yoyote na yuko kwenye mjengo ambao anaishi Zari. Kwa hiyo moja kwa moja inawezekana ule mkono ni wa Zari na si mwanamke mwingine yeyote. Sasa swali ni kwamba Diamond amerudiana na Zari au imekuwaje? So baadhi ya watu wanajaribu kurudisha matukio nyuma. Siku ya birthday ya Zari mwezi wa 9, waliona Diamond amemposti Zari na kusindikiza na maneno mazuri kabisa ambayo yanaonyesha kwamba hana tatizo na Zari, so anything can happen. Lakini siku ya birthday ya Diamond pia Zari aliposti katika mlengo ambao baadhi ya watu wakasema kwamba yeye labda ndo bado ana tatizo na Diamond, lakini Diamond ana tatizo na yeye. Kwa hiyo uwepo wa Diamond South Africa inawezekana umerudisha ukaribu ambao ulikuwepo hapo awali kati ya Zari pamoja na baba wa watoto wake, namzungumzia Diamond Platnumz. So kama una comment yoyote na unaweza pia kugundua mkono, unaweza pia ukatoa maoni yako hapo chini na kutuambia kwa jinsi ambavyo wewe umeona huo mkono. Nafikiri ni mkono wa Zari au ni mkono wa mtu mwingine tu, na watu wamejaribu kufananisha, na au labda ni clip ya ambayo imechukuliwa labda Dar es Salaam na si South Africa, kama ambavyo tunafahamu Diamond kwa sasa yuko South Africa. So dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, then nitakuja kusoma comment yako kujua kwa upande wako una maoni gani katika hilo ambalo umeliona kwenye clip ambayo ameishia Diamond Platnumz. Lakini pia kama ulikuwa bado huja subscribe channel yetu, ni kuombe tu bonyeza neno subscribe ambalo unaliona hapo, itatokea alama ya kengele, na ukiona hiyo alama ya kengele ibonyeze ili upate taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziposti kupitia channel yetu, iwe za kiburudani, za kisiasa, kiuchumi na story mbalimbali ambazo zinakuwa zimetrend. Utakuwa wa kwanza kabisa kutaarifiwa pale ambapo tunazipandisha. Pia mimi niseme asante sana kwa wote ambao mnazidi kutufuatilia. Asante pia kwa wote ambao mnadondosha comment zenu kila siku, na comment zenu tunaziona na ni za msingi na ni za maana zaidi. So big shout out sana kwenu, endelea kuwa na sisi kila siku, na kwa pamoja tunasema Mwendokasi TV, we run together.
Ananipa mapenzi na kunijali dia ya nyuma ni asahau.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.